Ninakusalimu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Pastor Adamu Furaha. Ninatokea kule Dodoma chini ya ENCC Tanzania, chini ya mafuta ya Bishop Manase DM. Nina furaha tena kuja kwako kwa neno hili la Mungu kwenye hii madhabahu ya maombi. Kwa nini tunaiita madhabahu ya maombi? Tunapozungumzia madhabahu ya maombi, tunazungumzia majawabu ya maisha ya watu. Na kwa nini tunaizungumzia majawabu ya maombi? Kila mwanadamu anapaswa kukutana na huyu Yesu. Hebu ambatana nami sasa dakika hizi ambazo Mungu anatupa neema unaponisikiliza. Ikiwa mahala popote ulipo, ikiwa uko kazini, ikiwa unatembea kwenye gari, au ikiwa uko ofisini au mahala pa nyumba yako, tenga huu muda na Mungu yuko tayari kukuhudumia unapoenda pamoja nami katika dakika hizi. Naongea somo linaloliita Kutana na Yesu na watesi wako wanakimbia. Tunapoongelea juu ya kukutana na Yesu, tunaongea juu ya uwezo wa nguvu za huyu Yesu Kristo, mwenye uwezo mkubwa kuliko vyote duniani. Na kwa nini naongea juu ya kutana na Yesu? Unaweza kukutana na wanadamu wengi, na wanadamu hawa wasikusaidie jambo lolote. Hao wanaweza kugeuka kuwa ni wapinzani katika yale unayoyatarajia. Lakini ukikutana na Yesu, watesi waliokuwa wanakutesa wanakimbia. Katika maandiko matakatifu ndivyo yanavyotueleza katika Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 49, nisome hadi ule wa 52. Maandiko yanasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Hawa ni wanadamu vituko. Huyu alikuwa ni Bartimayo, mwana wa Timayo, mwombaji. Aliposikia Yesu anapita, Bartimayo akawa anapaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Wanadamu waliyemzunguka wanamnyamazisha. Bartimayo hakunyamaza, akapaza sauti yake. Sauti yake ikamfikia Bwana Yesu. Na Yesu, huu mstari tuliosoma 49, maandiko yanasema akasimama na akamwambia, mwiteni aje. Wanadamu akageuka akamwambia, jipe moyo, anakuita. Hii ni habari iliyo njema. Kuna wanadamu chini ya jua wanakuzuilia, lakini ukikutana na Yesu, wazuie watakavyozuia, wenyewe watageuka kukwambia jipe moyo, kwa kuwa unayekutana naye ana uwezo wa kugeuza nia zao. Nia ya hawa wanadamu haikuwa njema. Huyu alitaabika miaka mingi haoni, muujiza wake umekuja. Baada ya kumsaidia, wanamkatisha tamaa. Ndivyo ilivyo wanadamu chini ya jua. Unaweza ukasema huyu atanisaidia wakati wa dhuruba yako, lakini kipindi hicho wanayekuzunguka wanaweza kukukatisha tamaa. Paza sauti yako, ukutane na Yesu. Wanayekukatisha tamaa watanyamaza, na wao watageuka, watakwambia jipe moyo, kwa sababu anakuita. Mstari wa 50 anasema, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu, mstari wa 51, akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Hii ni habari njema kwako. Ukikutana na Yesu, yeye aliye yote katika yote, hata kama wanadamu Hawana cha kukujibu. Yesu akikutana na wewe, akishasema nikufanyie nini, mwambie haja ya moyo wako. Bartimayo ndivyo akasema, nataka kuona. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Hii ni habari njema kwako. Weza ukawa unapita maeneo kadha wa kadha ukitarajia waliokuzunguka watakusaidia, lakini wao hawakuwa msaada kwako. Ndio zidi wamekukatisha tamaa. Huhitaji mwanadamu awaye yoyote tena, unamhitaji Yesu akutane nawe, ili Yesu aisikie sauti yako. Anapoisikia sauti yako, hata kama watapinga, hata kama watakataa, yeye aliyekuita ana majawabu ya yale unayoyahitaji. Moyo wako umeelemewa na mengi, yale yanayekutatanisha kwako na yale yanayekutatanisha hakuna mwanadamu atakayekusaidia. Kutana na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo mwenye uweza na mwenye nguvu. Yeye ukikutana naye majawabu yanapatikana. Kama Bartimayo amekuwa miaka mingi amekosa majawabu, alipokutana na Yesu akatupa vazi lake. Leo hii nakuja kwako, una yale unayokutatanishwa nayo. Inawezekana unatembea na jambo lililo zito, halina jawabu kwako, ni vazi lililo zito katika maisha yako. Yesu huyu aliyesimama kumtendea Bartimayo akutendee na wewe. Haijalishi unatembea kwenye kongwa likoje, haijalishi unakabiliana na mambo yakoje, hatua pekee ya kufanya ni wewe kukutana na huyu Yesu mwenye uweza, mwenye majawabu. Watesi lazima wakimbie, hata kama hawataki. Anayokuamuru uende ana nguvu kuliko wao. Hivi ndivyo Yesu Kristo alivyokutana na wengi, majawabu yametokea. Haijalishi ndugu yangu unapita kwenye nini, wewe humuhitaji mwanadamu awaye yoyote. Unamhitaji Bwana Yesu awe msaada wako. Unamhitaji Bwana Yesu awe jawabu lako. Unamhitaji Bwana Yesu aisikie sauti yako. Vile ambavyo unavyolia, vile unavyotatanika na yale yaliyokosa majawabu, huhitaji kuona mwanadamu awaye yoyote. Hivi ndivyo ambavyo tumejifunza kwa huyu Bartimayo. Yeye amekuwa na wakati wa kutatanika katika shida yake, lakini siku imefika na imewadia kwake, Yesu amekutana naye. Leo hii nataka nije kwako mtumishi wa Mungu. Yawezekana unapita mahala pabaya nawe huoni wa kukusaidia. Yuko Bwana Yesu anayeweza kukusaidia. Yuko Bwana Yesu, sauti yako ataisikia. Hata waliyekuzunguka walikukatisha tamaa, watu wa ofisini mwako, watu wa kazini mwako, wasaidizi wako walikukatisha tamaa. Paza sauti yako kwa Bwana, yeye aliyo Alfa na Omega. Nawezekana unapita kwenye changamoto ya udongo utelezi wa kiafya, na watu wanakuambia magonjwa hayo watu yaliwaua, watu wa familia yako, watu wa ukoo wako, watu wa kadha wa kadha. Wewe hupaswi kukata tamaa. Wewe nenda paza sauti yako kwa Bwana, yeye aliye mfalme mwenye nguvu, awezaye kugeuza visivyogeuzika. Kama Bartimayo alikuwa kwenye shida ya miaka mingi, alipokutana na Yesu tatizo limeisha. Leo hii haijalishi vazi hilo limekuwa kwako kwa muda gani, miaka mingapi, siku ngapi, wakati gani, yuko Bwana Yesu. Ukikutana naye watesi wanaondoka, magonjwa yanaondoka, maadui wanakuacha, kwa sababu unayekutana naye ana nguvu kuliko wao walivyo. Hivi ndivyo Yesu alivyo. Yeye ni yote katika yote. Inawezekana umekutana na jambo linalosema moyo wako umekata tamaa kwa sababu ya hayo unayokabiliana nayo. Usikate tamaa. Yesu huyu yupo kwa ajili yako. Yale unayokabiliana nayo yuko tayari kwa ajili yako. Yesu yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Acha nikuletee andiko la kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 9, Yesu anakutana na mtu mwingine hapa aliyotatanishwa, lakini Yesu akamtendea. Hapa ni habari iliyo njema. Huhitaji kuwa na makabiliano na mwanadamu awaye yoyote, hata kama wamekuzunguka wewe, paza sauti yako kwa Bwana. Ukikutana na huyu Yesu Kristo, mtenda maajabu na mtenda makuu, yuko tayari kuwaondoa watesi katika maisha yako. Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 6. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu. Toka kipofu akampaka tope za macho, akamwambia, nenda ukanawe katika birika ya Siloamu, maana yeye aliyetumwa. Basi akaenda na kuona, akarudi anaona. Huyu ni tatizo tata. Ona tatizo alio nalo, siyo tatizo lilio la kawaida. Huyu ni kipofu, haoni, naye ana tatizo. Lakini Yesu anapokutana naye, maandiko yanasema Yesu Kristo akatema mate chini, akatengeneza tope, akamweka kwenye macho, akamwambia, nenda Siloamu ukanawe. Maandiko yananena alipoenda kunawa amepata kuona. Hii ndiyo ujue Yesu ni Yesu wa majawabu. Yeye ni yote katika yote. Tatizo lenyewe ni tata, jawabu anayolileta Yesu ni tata, kwamba ni jambo lisilowezekana kidaktari na kitabibu, kwamba angeweza kuweka tena utope kwenye tatizo, kwamba saa hiyo ingetafuta jawabu la kusafisha macho kwa namna yoyote ile. Lakini Yesu anaweka tena tatizo, alafu anamwonyesha jawabu linapatikana Siloamu. Hii inamaanisha nini? Mungu ni Mungu. Tunaposimama kwake, yeye ndiyo mwenye majawabu ya maisha yetu. Nataka ninene nawe mtumishi wa Mungu. Inawezekana unapita kwenye matatizo tata, nawe huhitaji kuchanganyikiwa na wala huhitaji kukata tamaa. Kuna mahala pa majawabu. Paza sauti yako kwa Bwana Yesu. Hata kama waliokuzunguka hawajakusaidia, ndiyo Yesu Kristo msaada wako wa kipekee. Yeye ni majawabu katika yote. Ndivyo Bartimayo amepata kuona. Kipofu huyu wa Injili ya Yohana sura ya 9, naye anapata majawabu kwa sababu amekutana na Yesu. Na ndivyo ambavyo ukisoma vema hii Injili ya Yohana sura ya 9, huyu anapata kuona, anaondoka akiwa salama. Watu wanamuona akirudi na muujiza wake, na wao wanaulizana, hivi yule ndiye au sio? Wanajadiliana kwa sababu ya majawabu ambayo Yesu ameyaleta kwa huyu mtu. Mjadala ulikuwepo, wengine wanasema ndio, wengine wanasema sio, lakini hatimaye anasema ndiyo mimi mwenyewe. Wanasema umepataje kupona? Anasema nimekutana na yule mtu anayeitwa Yesu, akanipaka matope, akaniambia nikanawe Siloamu, napata kuona. Mjadala umeendelea, lakini majawabu ya Yesu yametimia. Kuna watu wanaweza wakajadili juu ya maisha yako, wanaweza wakajadili juu ya ustawi wako, wanaweza wakajadili juu ya afya yako. Mijadala yao na iendelee, we kutana na Bwana Yesu. Wataweza kusema kwamba kwa nini imeenda vile, kwa nini umekuwa na cheo kile, kwa nini umeinuka kazini, kwa nini kuna hiki na kile. Anayekuwezesha Ni Yesu. Watu wengi wanatamani wanayewazunguka ndio wainue, lakini nataka nikuambie, ukiinuliwa na Bwana Yesu, ukitendewa na Bwana Yesu, wanadamu wajadili watakayoyajadili, hayo hayatakuwa na faida. Faida ni wewe kupata majawabu yako kutoka katika mbingu. Leo hii nakuja kwako kwa namna ya kipekee. Yale ambayo uliyotatanisha nayo, usiwe na wasiwasi, kwa sababu yuko Yesu kwa sababu yako. Yeye ametoa maisha yake ili akupate wewe. Ametoa maisha yake ili aweze kuwakabili watesi wanayekukabili. Mtesi gani anayekabili maisha yako? Inawezekana mtesi anayekabili maisha yako ni ugonjwa. Yesu yuko tayari kuondoa. Inawezekana mtesi anayekabili maisha yako tatizo lililo kwenye ndoa. Yesu yuko tayari kuondoa. Inawezekana ni wale waliokuzunguka wamekukatisha tamaa. Nataka nikuambie, usikate tamaa. Yesu yupo kwa sababu yako. Ukikutana naye, watesi wanaondoka. Nasoma maandiko tuliyoyasoma, Biblia inasema walipokutana na Yesu magonjwa yaliondoka. Inawezekana madaktari walisema jambo hili halina jawabu. Kwa Yesu Kristo kuna majawabu. Yeye ni tabibu wa kweli. Ukikutana naye atafumba kinywa waliyekuzuilia. Tunaona maandiko matakatifu yanavyonena. Walijaribu kumzuia Bartimayo kwa kina, lakini Yesu aliposikia sauti ya Bartimayo, waliomzuia wakageuza vinywa vyao kumsaidia Bartimayo. Haya ndiyo majira Mungu ameyaona maisha yako. Kuna yale ambayo unakabiliana nayo. Hii ni madhabahu ya maombi. Na kuja kwako ili uweze kuwa salama. Yesu akutane na wewe, aondoe watesi wanayekukabili katika maisha yako, watesi wanayekukabili katika familia yako, watesi wanayekabili uchumi wako, watesi wanayekabili biashara yako. Si kinginecho, huhitaji kwenda kwenye mikono wa yoyote. Sauti yako kwa Bwana Yesu Kristo mwenye nguvu, watesi wenyewe wanakimbia. Hii ni habari njema kwako. Kwa nini ni habari njema kwako? Yesu ndivyo alivyo. Yeye akikutana nawe, maneno mengine yote yatanyamaza. Akutane nawe leo hii. Yaweza kwamba unatembea katika wakati mgumu, huoni mpenyo, huoni fursa. Mungu wa mbingu na nchi yuko tayari na kuletea Yesu Kristo ndani kwako. Mahala unakosafiri, kwenye changamoto unayopitia, huhitaji wanadamu wengi wakuzunguke, unamhitaji Yesu awe pamoja nawe. Yeye akikuita, yeye akinena, imetendeka, hakuna wezaye kutengua. Muujiza wake hakuna wezaye kuufuta. Matabibu wanaweza kunena walichokinena, Yesu akinena, ya matabibu yanaisha. Hiki ndicho nakuletea katika maisha yako leo hii. Kuna mengi unayoyapitia, unalia, unakosa msaada, unapaza sauti, hakuna anayekusikiliza. Yuko Yesu anakusikiliza leo hii, kwamba Yesu huyu anaye majawabu ya maisha yako. Yeye aliyekuja ili akupate wewe, yeye aliyekuja ili akuponye wewe, yeye aliye niko tena niko, anajua unayoyapitia, kama vile ambavyo alivyomjua kipofu yule wa kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 9. Naye anajua unachokabiliana nacho. Leo hii acha mtesi aondoke, uwe salama mikononi mwake, uwe salama kwake yeye aliye Alfa na Omega. Leo hii acha Mungu wa mbingu na nchi akutane na maisha yako. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 14, ndivyo maandiko yananena vema juu ya yale ya uponyaji. Wewe unamhitaji Yesu kuponya familia yako, unamhitaji Yesu kuponya ndoa yako, unamhitaji Yesu kuponya kazi yako, unamhitaji Yesu kuponya huduma yako, unamhitaji Yesu, wala si mwanadamu awaye yoyote. Ukikutana na Yesu Watesi wenyewe wanakimbia, kwa sababu uliyekutana naye ana nguvu kuliko watesi wako. Leo hii yale yaliyokutatanisha, haijalishi yamechukua muda gani, miaka mingapi, siku ngapi, masaa mangapi, na kuletea huyu Yesu wa majawabu katika maisha yako. Yale yote yaliyomtesi lazima yaondoke katika jina la Yesu. Lazima yaondolewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kama Bartimayo alipoitwa, akachukua hatua ya kuvua vazi, akalitupa, akamfuata Bwana Yesu. Leo hii kila mavazi ya mateso juu yako na yaondolewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yeye aliye Bwana na Mungu akakutendee sawa sawa na ahadi zake kwako, wala hakutakuwako tena jambo la kukutatanisha. Wao waliokuzuilia na wanyamaze, na Yesu Kristo achukue nafasi katika maisha yako, katika jina la Yesu. Mambo saba kwa haraka ili niombe nawe leo hii kwa madhabahu hii ya maombi. Yawezekana unapita mahala umekosa msaada, uko msaada utokaye kwa Bwana Yesu. Yeye akikusaidia, yeye akisha nena njoo mwanangu, wengine wote hawatakuzuilia tena. Yesu alipomuita Bartimayo, wengine wote waliyemzuilia hawakumzuilia tena, waligeuka wakamwambia, jipe moyo mkuu, anakuita. Haya ndiyo majira unapita unayoyapitia. Yesu tayari yuko katikati yako, ana sauti anayekuita kwa kuwa anayaona unayoyapitia. Na hii ndiyo maana tunakuja kwako, ninakuja kwako ili nikuletee habari njema za ufalme wa Mungu asiyoshindwa jambo lolote. Yeye ni Bwana anayeyaweza mambo yote. Mambo saba kwa haraka. Jambo la kwanza, usikate tamaa, mwite Yesu atakujibu. Yeye ndiye Bwana na anayeyaweza mambo yote. Maandiko yananena sikio lake si zito kusikia na macho yake siyo mazito yaache kuona. Mungu wa mbingu na nchi, yeye anaweza yale unayoyapitia. Usikate tamaa. Inawezekana sauti za wengi zimekukatisha tamaa. Inawezekana maneno ya wengi yamekukatisha tamaa. Yale unayekutana naye yamekukatisha tamaa. Na kuja kwako leo, usikate tamaa. Kutana na Yesu, watesi lazima wakimbie. Kutana na Yesu, wabaya lazima wakimbie. Magonjwa lazima yakimbie, kwa kuwa yeye unapomuita ana majawabu yote katika maisha yako. Pointi ya pili, kutana na Yesu, kila sauti za mabaya usisikilize. Kwa nini? Tunapongelea sauti za mabaya, ni sauti zinazokukatisha tamaa. Unaona kuvuka, unaona kwenda, unayaona majawabu. Kuna sauti ambazo zinazokukatisha tamaa ili usikutane na majawabu yako. Wewe hupaswi kukata tamaa. Paza sauti yako, kutana naye aliye Bwana na majawabu ya maisha yako, na hayo yatatendeka kwa sababu Yesu yuko tayari kukutendea. Yeye ni yote katika yote. Yeye ni majawabu ya maisha yako. Yeye anayaweza yote kwako, wala usione kukwama, usione kwamba hakuna kukusaidia. Yuko Yesu Kristo, ana uwezo wa kukusaidia. Pointi namba 3, kutana na Yesu, yeye ajuae machungu yaliyo moyoni mwako. Moyo wa mtu hakuna awezaye kujua makabiliano aliyo nayo, lakini Yesu Kristo anajua machungu yaliyo ndani yako. Moyo wako umebeba nini? Nini unachokabiliana nacho? Maumivu yako yakoje? Yesu Kristo anayajua. Leo hii Fungua moyo wako, kutana na Yesu, na makabiliano yoyote yaliyomtesi kwako yanakimbia katika jina la Yesu. Yawezekana hayo unayokabiliana nayo umeshirikisha ndugu kadhaa, na baada upate msaada wa kukutia moyo, wao ndio wanakuambia haiwezekani. Waseme haiwezekani. Jukumu lako wewe ni kukutana na Yesu, kisha wayaone matokeo kwako waziwazi. Na wanasema tulijua haiwezekani, kumbe imewezekana. Kwa sababu unayekutana naye ataondoa watesi, anakupatia majawabu ya maisha yako. Pointi namba 4, kutana na Yesu. Yeye anajua njia zako. Majawabu ya njia za mwanadamu hayapo kwenye ujuzi wa mwanadamu, bali upo kwenye uwezo wa huyu Yesu Kristo, yeye aliye Bwana na Mwokozi. Ndio maana ukikutana naye yeye Yesu Kristo, yeye ajuaye njia zako, yeye ajuaye makabiliano yako, yeye ajuaye kile unachokabiliana nacho. Ndio maana maandiko yanasema njia za mwanadamu sio njia za Mungu, mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya Mungu. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Yeye anapokutana na wewe, majawabu yake sio mtazamo unayotarajia. Inawezekana ukatarajia mahala fulani ndiko liwe jawabu ya hayo unayoyahitaji, na pengine huko kusiwe na jawabu. Jawabu pekee, kutana na huyu Yesu Kristo, na Yesu Kristo anayaweza mambo yote kwako. Jambo la tano, Yesu akikutana na wewe anakutendea mema, mabaya yanakimbia. Yesu akikutana na wewe anakutendea mema, mabaya yanakimbia. Hata kama watesi wanakuzunguka, unayekutana naye ni Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Hakuna yoyote mtesi kusimama mbele ya huyu Yesu, Simba wa kabila la Yuda, akiunguruma katika maisha yako. Watesi wote watakimbia, ni kwa sababu Yesu Kristo anakutendea yaliyo mema. Jambo la sita, kutana na Yesu. Kwake yeye yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Ukikutana naye, hata kama wanadamu wengine wanasema haiwezekani, uliyekutana naye anaweza. Watabaki kusema tulijua jambo hili haliwezekani, kumbe wewe uliyemwendea ndiyo yote katika yote. Naye humwendei mwingine, unamwendea Yesu Kristo mwenye majawabu ya yote. Hii haianzi kwako ndugu yangu, imeanza kwa watu wengi waliotangulia nyakati za maandiko, na walipomwendea Bwana Yesu, Yesu aliwajibu na wengi wakapata kushangaa. Mungu na akupe wewe kuwashangaza watesi wako. Mungu na akupe wewe kushangaza wale waliozani utabaki hivyo ulivyo. Unakutana na majawabu kwa njia ya Yesu Kristo. Hata wale walionena haiwezekani, uliyekutana naye ndiyo anakuwezesha katika yote. Hivi ndivyo watu wale ambao wakanena, kiwete huyu amekaa miaka 38. Yesu anapokutana naye anampatia jawabu. Na wengi wanasema tulijua ndio basi mwisho wake. Na huyu kiwete amekosa msaada wa mikono ya wanadamu hata alipokutana na huyu Bwana Yesu. Leo hii Yesu na akutane nawe, kwa sababu yeye anayaweza mambo yote kwako kwenye maisha yako. Usione hayo unayopitia kwamba hayawezekani, kwa huyu Yesu Kristo inawezekana. Jambo la saba, Yesu ni mponyaji katika maisha yako. Yesu ni mponyaji. Unakutana na nini? Inawezekana unakutana na magonjwa yaliyokukatisha tamaa, magonjwa ambayo madaktari na matabibu hawana jawabu katika hayo. Lakini Yesu Kristo akishakutana na wewe, yeye ndiyo tabibu wa kweli.
Tabibu wa maisha yako, tabibu wa afya yako. Yeye aliyewaponya wengine atakuponya na wewe. Inawezekana kwamba unapita kwenye changamoto ya kiafya, nawe hauna jawabu, umekata tamaa kwa sababu ya maneno ya matabibu. Yuko mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yeye awezaye kutenda mambo makubwa. Leo hii Yesu yuko tayari kukutendea pale ulipo nyumbani kwako, ukiwa kwenye gari yako, ukiwa ofisini mwako, mahala popote pa kazi yako. Niko tayari kuomba nawe leo hii. Yesu Kristo akutane nawe ili kila mtesi aliyekukabili akimbie, ayaache maisha yako. Usimtumaini mwanadamu wa yoyote, na wala usikate tamaa. Yuko yeye Yesu Kristo aliyekuja nyumbani mwako leo hii, kazini kwako, kwenye ndoa yako, ili akutendee yale unayoyataka. Kama vile ambavyo Bartimayo anaulizwa, nikutendee nini? Anajibu, nataka kuona. Unataka nini? Yesu yuko tayari kukutendea. Fatana nami kwa maneno haya machache, kisha niombe pamoja nawe. Sema, E Bwana, katika jina la uweza la Yesu, ninakuja mbele zako majira haya. Mkono wako ni mkono wenye nguvu. Maisha yangu yako mikononi mwako. Katika jina la uweza la Yesu. Wayajua vema makabiliano yangu, nami ninasogea kwako Yesu. Wewe uliye tabibu, wewe uliye yote katika yote. Hivi ninasogea kwa moyo wa unyenyekevu. Geuza, e Bwana, yale yote yaliyonitatanisha. Toesha, e Bwana, yale yote yaliyonitatanisha katika jina la Yesu. Walionizingira ni wengi, sauti yangu ikufikie Yesu, kama siku ya Bartimayo mwana wa Timayo. Yesu, kutana nami, niondolee yote ya changamoto, madhabahu zozote za makabiliano zinazonikabili ninazivunja katika jina la uweza la Yesu Kristo. Madhabahu za uovu, madhabahu za kipepo, madhabahu za mizimu nazipiga katika jina la uweza la Yesu Kristo. E Bwana, chukua nafasi hii leo hii. Wewe uliye mwamba wangu, wewe uliye niko tena niko, tabibu wa kweli, yale yote niliyotatanishwa nayo, Yesu ingilia kati. Watesi wa maisha yangu watawanywe, wala kusiwe na chochote kinachonikabili. Yesu, ulikutana na Bartimayo, habari ikawa njema. Yesu, kutana nami na maisha yangu yakawe mema katika jina la uweza la Yesu. Kila namna ya utata juu ya maisha yangu na kila aina ya watesi waachilie katika jina la Yesu. Niko tayari Bwana Yesu, nafungua moyo wangu, karibu ndani yangu, fanya yote unayoyataka kwangu, afanye kwako, katika jina kuu la uweza la Yesu Kristo. Niko tayari kuomba pamoja nawe. Weka imani yako kwa huyu Yesu Kristo. Waliokutana nao hawakujuta kamwe. Wewe ni miongoni mwao. Inawezekana unapita mahala kadha wa kadha, umekosa jawabu. Yuko yeye awezaye kukupa majawabu. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, unamtazama mtazamaji wangu huyu, Yale anayoyapitia ametatanishwa nayo, hakuna msaada kona zote, zuruba zimemwandama. Leo hii ninasimama kinyume na mapando yote ya uovu ndani yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Madhabahu zozote za makabiliano juu ya maisha yake ninazibomoa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kazi zozote, roho za vita, roho za mateso, roho za magonjwa, katika jina la uweza la Yesu Kristo, toeka chia. Ikiwa fungamanisho lolote la kimadhabahu linalopambana na maisha yake, linalopambana na afya yake, linalopambana na uchumi wake, kwa mamlaka wa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka wa jina la Yesu Kristo, na zipiga hizo roho zimwachie. Yesu, kutana na mama huyu, kutana na kijana huyu, kutana na binti huyu. Giza lolote linalomkabili litanywe katika jina la uweza la Yesu. Ametabishwa yatosha, amepita kwenye mengi yatosha. Mkono wako hauna umbali, pale alipo mkono wako na umfikie sahihi, na umfikie, umwondolee kila madhara katika jina la uweza la Yesu. Ikiwa dhuruba yoyote ambayo anakabiliana naye leo hii saa hii, kwa mkono wenye nguvu ninang'oa katika jina la Yesu Kristo. Toeka achilia maisha yake, toeka achilia maisha yake katika jina la Yesu. Ngome yoyote ya makabiliano, ngome yoyote iliyomtatanisha, kazi yoyote iliyo ya vita juu ya afya yake, iliyo ya vita juu ya kazi yake, iliyo ya vita juu ya ndoa yake, kwa jina la uweza la Yesu Kristo, toeka chia. Wewe uliye Bwana na Mungu wa majawabu, hii ni madhabahu ya maombi. Popote walikofungamanishwa, wanapofungamanisha maombi haya, ikiwa yuko mahala popote, nguvu yako na ikafanye operesheni, imwondolee mabaya, imwondolee watesi, imwondolee kila namna ya yale makabiliano katika maisha yake. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa nguvu zozote zimekabili hatima yake, nao wananena hawezi kwenda mahala popote, kuna wao waliomzunguka, leo hii katika jina la Yesu, sauti yako e Bwana imuite kutokea katika nyua hii, uimuite kutokea katika maombi haya. Wao walionena hawezi kutokea, leo hii katika jina la uweza la Yesu Kristo, atokee, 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 atokee katika jina la uweza la Yesu. Bwana uliye Mungu wa majawabu, kama vile ulivyowajibu wengine, Mungu mwenye enzi, Baba, umjibu baba huyu, umjibu kijana huyu, umjibu binti huyu, yale yote yaliyotatanishwa naye, kutana naye. Wewe uliofuta machozi wengi waliao, mkono wako na uwe juu yao, mkono wako na uwe juu yao, mkono wako na uwe juu yao, katika jina la uweza la Yesu. Kila mtesi aachilie maisha yake, kila mtesi aachilie ndoa yake, kila mtesi aachilie biashara yake, kila mtesi aachilie elimu yake, kila mtesi aachilie katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, wewe ni Bwana wa mabwana. Tazama, kuna yale yanayekabiliana naye, mkono wako uende ndani yake sahihi, uviringishe yote yale yaliyotatanishwa naye, viringishe yote yale yaliyo ya taabu, yaliyo ya machozi na machungu, yatoshwe kwa jina la Yesu Kristo, yatoshwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana uliye mkombozi Yesu Kristo, kutana na kila mwenye mwili, afunguliwe, aondolewe katika kila na mahala pa kutatanika. Mkono wako Mungu wenye nguvu na uwe dhahiri ndani yake, kusiwe na chochote cha kujuta. Wewe ufutaye machozi wao waliao, asilie tena, asifedheheshwe tena, asijute tena. Kutana naye katika jina la Yesu.
Yesu kutana naye, mponye, muondolee mabaya yote katika mwili wake, katika familia yake, katika afya yake. Mungu mwenye enzi atendewe hivyo na kuzidi katika jina kuu la uweza la Yesu Kristo. Yale yote Bwana unayoyatenda kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, sifa, utukufu, heshima, enzi na adhama vikurudie wewe. Pale ulipopokea majawabu yatokaye kwa Bwana Yesu, ujibiwe na Bwana Yesu. Yale ya kutatanishwa yaondoke, mabaya yaondoke sahihi na yaamuru kwa jina la Yesu. Yesu na kutendee waziwazi katika maisha yako. Uwe na shuhuda ya kwamba yale aliyoyatenda hakuna mwanadamu awezaye kuyatenda. Yesu akutendee hivyo na kuzidi katika jina kuu la uweza la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mimi ni ndugu yako Pastor Adamu Furaha, na tumikia Mungu kule Dodoma, mahala fulani panapoitwa Ilazo Mpya. Kule ndiko tunakomtumikia Mungu chini ya mwamvuli wa ENCC Tanzania, chini ya mafuta ya mbeba maono Bishop Manase DM. Na tunamshukuru Mungu kwa kazi njema iko mahali pale Dodoma. Tunamuona Bwana Yesu akiendelea kutuhudumia. Hii ndio fursa yangu kukualika kwenye vipindi vyetu vya ibada pale Dodoma. Siku ya Jumatano ibada ya ukombozi inaanza saa 10 kamili jioni, tunamaliza saa 12:30 jioni. Hiyo ni kila Jumatano. Lakini Jumapili ibada zinaanza saa 3 asubuhi, tunamaliza saa 6:30 mchana. Karibu ndugu yangu, uje tuabudu pamoja. Yeye Mungu asiyoshindwa yuko mahali pale, mahala ambako mabaya haruhusiwi kukanyaga. Tunamwona Bwana Yesu akituhudumia sana. Naamini ndugu yangu, unapokuja hautajuta wala hautaondoka ukiwa na mzigo uliokuelemea. Tunamwona Yesu sana akitujibu watu wengi kutokea katika madhabahu ile. Mungu na akusaidie, chukua hatua, uje tumwabudu Bwana Yesu kwa pamoja katika madhabahu ile. Kwa mawasiliano zaidi ili uweze kufika, 0653 17 00 42. Hii ni Tigo, 0653 17 00 42. Airtel 0786 58 22 69. Airtel 0786 58 22 69. Mungu mwema na adumu kuwa pamoja nawe. Wema wa Bwana na ukufunike. Shalom, shalom.